Habari zote za kiburudani unazipata hapa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kuna lingine tena jipya kabisa limeweza kuibuka. Mahusiano bwana, siku hizi yamekuwa ya muda mfupi sana, sio ya kudumu kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo zamani. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana wameimba kuhusiana na mapenzi. Yaani asilimia kubwa ya wasanii wa Bongo Flava wanaimba kuhusiana na mapenzi. Kuna mmoja aliimba na kusema kwamba mapenzi yana run dunia. Huyu ni Ali Kiba. Sasa bwana, siku ya leo kuna story nyingi sana kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula. Bwana, rasmi kabisa wameachana. Rayvanny pamoja na Paula wameweza kuachana baada ya wawili hawa kuweza kuunfollow. Yaani kwamba Rayvanny amemunfollow Paula na kuweza kufuta picha zote katika IG yake, yani katika Instagram account yake. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Paula, pia naye ameweza kumunfollow Rayvanny na kuweza kufuta picha zote. Yaani kwamba hamna mtu ambaye anamhitaji mwenzake wala kuona taarifa za mwenzake. Haya mapenzi bwana, yanaanza vizuri lakini hapo mwisho inakuwa ni kibaya sana na kimbembe kinakuwa ni kikubwa. Sasa bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana. Wengi wanasema kwamba kwa sasa Rayvanny amerudi tena kwa mrembo wake wa zamani ambaye ni Fahyma, ambaye alifanikiwa kupata mtoto mmoja. Kwa hivyo ameamua kurudi kwa baby mama wake kwa sababu ya kumfollow Paula ni kwa sababu kwa muda mrefu Paula amekuwa akisikia story nyingi sana kwamba Rayvanny amerudi kwa mrembo wake wa zamani ambaye ni Fahyma na vitu kama hizo. Kwa hivyo baada ya kuzisikia story hizo, inaonekana kabisa kwamba ameweza kudhibitisha baadhi ya vitu, ndio maana akaweza kumfollow Rayvanny na kuweza kufuta picha zote ambazo waliwahi kupiga kwa pamoja hapo zamani. Bwana mrembo huyo yupo masomoni na aliweza kuandika kwenye IG yake siku ya leo kwamba anakuja na mbwa wake siku za hivi karibuni, akitoka masomoni anakuja na mbwa wake. Kwa hivyo anasema kwamba watu ambao wanafuga mbwa basi watamkoma, kwa sababu mbwa wake huyo tayari amemkatia passport, anakuja Tanzania hivi karibuni. Na baada ya kuweza kuandika hivyo, basi aliweza kumfollow mzee mzima Rayvanny na kuweza kufuta picha zote. Kwanza kabisa tukirudi nyuma kidogo, tunafahamu kwamba kulikuwa na story nyingi sana baada ya Harmonize kuwa na mrembo Kajala. Ikasemekana pia Harmonize alimtongoza Paula ili aweze kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho kiliweza kumuuzi sana Rayvanny na kuweza kuvujisha baadhi ya video mbalimbali pamoja na picha na chati mbalimbali ambazo Rayvanny aliweza kuzivujisha. Ni chati ambazo zilionyesha kwamba Harmonize alikuwa anamtongoza Paula, na chati zile zilionyesha kabisa kwamba ni watu ambao walianza kuhitajiana kitambo sana, yani kwamba Harmonize alimuhitaji sana sana Paula kitambo kinoma, lakini hakuweza kumpata kwa sababu muda huo tayari alikuwa na date na mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Lakini pia baadaye stories zilivyokuwa ni nyingi baada ya Rayvanny kuweza kuvujisha hizo chati, tukashuhudia pia naye ameingia katika mahusiano na mrembo Paula na bifu likaisha kabisa na kila kitu ikawa ni sawa. Lakini baadaye tukashuhudia pia wakaweza kufunguka kwamba watafunga ndoa, na kingine ambacho alikizungumza mzee mzima Rayvanny ni kwamba anampeleka mrembo huyo masomoni, kitu ambacho tulishuhudia baada ya wiki kadhaa. Tulishuhudia mrembo huyo anaipanda ndege na kuelekea kule Uturuki katika chuo fulani ambacho kinaitwa Maltepe University, ambapo huko ndiko anakosoma mrembo Paula na kule anasoma masuala ya udaktari na vitu kama hizo. Sasa stories zikawa ni nyingi sana baada ya mrembo huyo kuwa kule Uturuki. Huku nyuma kumekuwa na story nyingi sana kwamba Rayvanny amerudiana na mrembo wake wa zamani ambaye ni Fahyma. Bila shaka story hizo Paula alizisikia vizuri sana na mpaka kuamua kumunfollow mzee mzima Rayvanny na kufuta picha zote za zamani, ina maana tayari amethibitisha baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavisikia akiwa yuko masomoni kule Uturuki na vitu kama hizo. Kule Uturuki yuko katika wilaya fulani ambayo inaitwa Istanbul, na ni chuo ambacho kinajulikana sana, ni chuo maarufu sana duniani kwa kuweza kufaulisha watu, lakini pia kila ambaye anaenda kusoma kule lazima arudi na kitu. Kwa hivyo tutegemee kumuona Paula akirudi ni daktari bingwa kabisa wa masuala ya udaktari, lakini pia atakuwa anadili sana na watoto na vitu kama hizo, na ni kitu ambacho kwa muda mrefu amekuwa akikizungumza. Hata mamake mzazi aliwahi kuzungumza na kusema kwamba mtoto wake kwa muda mrefu sana amekuwa mtu wa kujitolea sana katika jamii na kutamani sana kusaidia watu. Ndio maana ameamua kwenda kusomea udaktari ili kuweza kuisaidia jamii na vitu kama hizo. Na mpaka sasa baada ya kuweza kumfollow mzee mzima Rayvanny, mambo yamekuwa tofauti kabisa na inaonekana kabisa kwamba tayari wameweza kuachana. Bwana, story na comment za wadau zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wanasema kwamba mganga wa Fahyma kwa awamu hii bwana amekuwa mkali sana, kwa sababu kila kitu ambacho kinazungumziwa kuhusiana na Fahyma pamoja na mzee mzima Rayvanny kinadhibitika kwamba ni kweli, na inaonekana kabisa kwamba tayari walishaanza kurudiana kitambo. Ina maana Paula alichelewa kufahamu tu kweli kuhusiana na story hii. Na Paula aliwahi kuzungumza kwamba anampenda sana mzee mzima Rayvanny. Hilo ni jambo ambalo aliweza kuliweka wazi kabisa kabla hata kuelekea huko Uturuki. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Rayvanny pia naye aliwahi kuzungumza swala kama hilo kwamba anampenda sana Paula na atamsomesha, atamuoa pia. Lakini mpaka sasa inaonekana kabisa kwamba mipango yote ambayo uliweza kuipanga imeweza kuvurugika, na hiyo ni baada ya Rayvanny kupagawa na penzi la mama watoto wake wa zamani, huyo anaitwa Fahyma. Story ni kibao sana katika mitandao ya kijamii. Sasa bwana, nikusomee baadhi ya comment baada ya Fahyma kuweza kumaliza mchezo wake, kwa maana kwamba kuweza kumdhibiti mzee mzima Rayvanny na kuweza kuwa naye kwa sasa na kutupwa nje Paula. Kwa sasa hayuko tena na mzee mzima Rayvanny. Mdau wa kwanza hapa anasema kwamba mimi nafahamu tu kwamba Paula alikuwa anachezewa siku zote. Watu ambao walifanikiwa kuzaa ni kitu kibaya sana kuweza kuwa na mtu ambaye ana mtu mwingine ambaye walifanikiwa kuzaa naye hapo mwanzo, kwa sababu siku yoyote ile au masaa yoyote yale mtu huyo anaweza kurudi katika familia yake ya zamani, kwa sababu walishawahi kupanga mipango mingi hadi kufikia hatua ya kupata mtoto. Ni kitu ambacho waliweza kukipanga, labda walipanga mipango mingi kwa sababu ya ndoa na vitu kama hizo. Kwa hiyo Paula ni kwamba alikosea sana kuwa katika mahusiano na mtu ambaye tayari ana watoto, ana mtoto mmoja ambaye amezaa na Fahyma. Kwa hivyo lazima angetegemea matokeo kama haya baadaye, ijapokuwa labda swala hilo hakuliona, kwa sababu wanasema kwamba mapenzi ni upofu. Ukimpenda mtu huwa unakuwa kama kipofu, huoni baadhi ya vitu ambavyo wenzako huwa wanakushauri. Na ni kweli kwamba kulikuwa na maoni ya watu wengi sana ambao walikuwa wanamuonya sana Paula kwamba inabidi uangalie kwa umakini sana, kwa sababu kilichomkuta Fahyma kisije kukuta na wewe, kwa sababu usije kuniona kwamba ni mtu ambaye umeweza sana kuwa na mtu ambaye tayari ana mtoto na ana mtu ambaye waliwahi kuishi naye kwa kipindi cha muda mrefu, na kama mtu yule ameweza kuachwa na wana mtoto, basi wewe ni nani usiweze kuachwa? Kwa hiyo lazima uangalie kwa makini na lazima uwe makini sana katika swala hilo. Kwa hivyo bwana, kwa sasa maumivu ni makubwa sana kwa mrembo Paula baada ya kuweza kumfollow jamaa yake huyu ambaye ni Rayvanny, na kwa sasa Rayvanny yuko na mrembo wake mwingine ambaye ni Fahyma na vitu kama hizo. Na mdau mwingine hapa anasema kwamba mimi nilijua tu kwamba haya yana mwisho wake, wala hayana muda mrefu kabisa. Na mwingine hapa anasema kwamba mimi namuombea sana Fahyma pamoja na Rayvanny waweze kurudiana na kuishi kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo zamani, kwa sababu tunafahamu kwamba Paula ni kama aliingilia mahusiano ya watu hivi. Bwana, haya ni maoni tu ya watu ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kitu ambacho kimejiri muda si mrefu, kwa sababu siku ya leo ndo siku ambayo Fahyma ameweza kuchukua mtu wake ambaye alienda kwa mtu mwingine, yani kwamba kumchukua mzee mzima Rayvanny, na Rayvanny kuamua kuchukua majukumu ya kuweza kumfollow mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, na pia Paula naye kuchukua majukumu pia hayo hayo ya kuweza kumfollow mtu wake ambaye alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na yeye, na walipanga mipango mingi sana kama jinsi ambavyo tulikuwa tunaona katika mitandao ya kijamii, na kila sehemu walikuwa na posti wakiwa pamoja. Na pia mrembo ambaye ni Paula alikuwa anatamani sana kuweza kumzalia mtoto mzee mzima Rayvanny. Kwa hivyo huenda mambo yote haya yakaweza kuharibika, yani kwamba ndoto zote ambazo alikuwa anaziota zimeweza kufifia na kuweza kuharibika Kabisa. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, katika hili una maoni yako, kwa sababu ni story ambayo imeweza kwenda viral sana baada ya mzee mzima Rayvanny kuweza kumfollow Paula. Bila shaka kuna maoni katika hili, basi nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Na asante sana kwa kuchagua Zedee Media na kufanya sehemu moja ya kipekee kabisa kukupa habari na story kali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Pia update zote kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula kuweza kuachana utazipata hapa hapa Zedee Media, na sababu kubwa ya kila mmoja kuweza kumfollow mwenzake basi utazipata kupitia hapa Zedee Media, kwamba ni kweli wameachana au ni kipi ambacho kinaendelea, au ni kiki tu ambazo zimekuwa zikitrendi kama jinsi ambavyo tunashuhudia kiki za wasanii mbalimbali. Yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media.